Habari yako?
Safi sana.
Kwa ubunifu huu umetumia muda gani kufanya ubunifu huu?
Kwanza nianze na kwa majina yangu. Kwa jina mimi naitwa Pastori Flowers Designer, mtengeneza maudhui. Ukipenda niite, piga picha na mimi uende kavimbe Insta. Piga picha na mimi uende kavimbe Insta.
Unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo lazima tushinde na wakita huko na tutashinda kwa kishindo sana. Sisi Yanga ni wabunifu sana, unaona. Kuanzia management ya Yanga ni wabunifu sana, ni wabunifu hadi wabunifu tena. Kuja kwa wachezaji Pacome wa mkono, wachezaji ni wabunifu sana, ni wabunifu hadi wabunifu tena. Kwa mashabiki kama sisi sasa, tegemee kifua mbele leo 3-0, 3-0 lazima tushinde tena kwa kishindo.
Simba jana wenyewe walivimba wakasema watashinda, lakini mwisho wa siku walinyooshwa. Wewe hiyo unazungumziaje?
Wale sio wabunifu, sisi ni wabunifu, wale sio wabunifu. Japokuwa sisi wamesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wako kuwepo, lakini haimaanishi kwamba sisi tutashindwa. Hapana, ushindi upo tena kwa kishindo kikubwa sana. Wale walicheza kwa nafasi yao na sisi tunacheza kwa nafasi yetu. Kwa hiyo sisi kwa kuwa walishinda jana, haimaanishi kwamba sisi tutashindwa. Hiyo haipo, hiyo haipo.
Kuna mapungufu unayoyaona kwa Simba ambayo Yanga pia inawakuta mkutano kwa hiyo.
Unajua asilimia kubwa wanatakiwa wao wakae. Unaona? Unajua mpira ni sanaa na sanaa inahitaji technique, sio nguvu. Sanaa inahitaji technique. Kwa hiyo ubunifu, na ndio maana najikita sana kwenye ubunifu, unaona? Najikita sana kwenye ubunifu. Kwa hiyo kama Simba wanatakiwa wakae kuanzia management, yani wote ambao wanahusika na timu inayoitwa Simba wakae chini wajiulize wamekosea wapi. Lakini timu inayoitwa Yanga, shabiki Pastor Flower akisema mtengeza maudhui ambaye piga picha na mimi kaenda kapiga Insta go, mimi nashabikia timu ambayo yani ina upekee mkubwa sana. Hata ukiangalia kuna ongeze kitu ambacho unajua, ukiangalia mashabiki wote wa Yanga, mashabiki wote wa Yanga wana upekee mkubwa sana. Ukimwangalia tu tunajua kwamba huyu ana upekee mkubwa sana. Ukitaka kuwa mtu mwenye upekee, hamia Yanga. Ukitaka kuwa mtu mbunifu, hamia Yanga. Huo ndio ukweli. Ndio ambacho nimekigundua. Yanga ni wabunifu sana. Yanga ni wabunifu sana.
Msemaji wa timu ya Simba alisema kwamba hii mechi ya Yanga ni shumita ama UMISETA.
Kwamba
Msemaji wa Simba Sport alisema kwamba mechi ya Yanga ni UMISETA ama UMITASHUMTA. Wewe hilo unalizungumziaje?
ukisema shumita shumita, shumita shumita ni moja ya mazoezi. Kama ni mazoezi ni ya kuongeza nguvu, sasa tumekuja na nguvu sana sasa na energy. Kwa shumita shumita, yani amesema kwa maana ya kwamba yani uhakika wa kushinda upo. Na kingine, unaona mimi nilipokuja hivi, nimekuja nikiwa na uhakika wa kushinda. Ukiangalia kuanzia chini mpaka juu, nimetumia gharama kubwa sana. Design, mavazi tu mwenyewe, idea, kwa mwaka mzima, idea bado kuuza. Niyamaliza kuyatengeneza mwaka jana mwezi wa 10.
Mavazi
Miaka miwili nyuma nilikuwa nikifikiria na kuunda. Kama mavazi usione kwamba nikalala nikaamuka yakawa amejitengeneza, hapana. Miaka miwili kama mavazi nikayaunda. Usikiachukulia poa itakuwa vizuri. Alafu kingine kwa haya mavazi niseme kwamba Ali Kamwe, hebu angalia idea. Kila nchi inapoenda, kila Yanga wanapoenda kucheza, kila Yanga wanapoenda kucheza tunapo. Alafu kingine ndani ya mwaka mmoja tuwe na idea aina mbili. Mwezi wa 6 tunakuwa na design nyingine. Kumalizia mwaka tena miezi 6 tena tunakuwa na idea nyingine ya mavazi. Kwa kunakuwa na kubadilika badilika. Unaona? Kwa ukweli ni kwamba Ali Kamwe tutaongea naye na atatutisha kwa sababu anapenda sana kutofautisha ama mavazi yametoa sana. Duniani kote hakuna. Watafuta sana ubunifu. Haupatikani kwingine kote isipokuwa tuko Tanzania. Chini ya uongozi wa rais wetu Samia Suluhu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba anatuongoza vizuri. Kingine niseme tu kwamba